Sana. Wakati mmoja kisa kilipotokea katika ndani ya dunia ya kale, Nuhu alitokewa na Bwana na Nuhu akaambiwa na Mungu ya kwamba ambia watu wajenge safina, ambia watu wajenge safina. Watu wakakataa, hawakumsikiliza. Wengi najua walitoa hisia mbalimbali, wakamwambia kwamba Nuhu, wewe ni kama unataka tukujengee nyumba ya kifahari. Najua wengi walimwambia Nuhu, wachana, wewe ni mzee, uko na ujinga mwingi. Wengi waliona Nuhu kama anarobokwa. Wengi waliona Nuhu huyu ana kazi ya kufanya, lakini akawa akiwaambia kwamba Bwana asema tujenge safina, maana mvua inaenda kunyesha, mvua kubwa inaenda kunyesha. Lakini walikataa kusikia, wakakuwa vichwa ngumu, wakafanya mambo yasiyostahili. Lakini dakika ya mwisho maandiko inasema kwamba Nuhu alijenga, na Nuhu alipomaliza kujenga, ile nafasi ilikuwa ya kuingia wanadamu ikaingia wanyama. Nafasi yenye ilikuwa wanadamu waingie, Mungu akaweka wanyama ndani mwake, akafanya wanyama wakaingia, lakini mwanadamu akabaki nje. Je, hebu tazama mahali hapa uone kile ninachokueleza ya kwamba Mungu yeye ndiye mwenyewe peke yake, na wakati anatuma manabii wake na kuambia judgment is coming to the earth, lazima muamini, lazima mrepent, lazima muache dhambi, lazima muache uovu na mrudi kwa njia zake Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Wakati unaposikia kwamba ikisemekana Yesu anakuja, anakuja kweli, si mchezo. Kwa jina la Yesu. Tazama kwanza video hii, alafu ndio jua kwamba kile ninachokueleza ya kwamba Yesu ni Bwana na ni Mwokozi. Tazama hapa.
One day, Jehovah God came to Noah.
Noah. Noah.
Oh, my Lord.
The end of all flesh is come before me, for the earth is filled with violence through them. And, behold, I will destroy them with the earth. Make you an ark of gopher wood. Rooms shall you make in the ark, and shall pitch it.
After the flood, all living, breathing things on earth had died, except for 8 people in Noah's family and every animal placed upon the ark.
They have continued to proliferate on earth to this very day. God made a covenant with them that he would never destroy the earth with a flood again. And the rainbow seen today is proof of God's covenant with man.
Baada ya gharika kuingia katika ndani ya ulimwengu, wanadamu walipokataa na walipokataa kusikiza na wakagairi mambo yao, wakamtukana Nuhu. Baadaye Nuhu na nyumba yake ndio waliokolewa, 80 people peke yake. Hebu imagine ndani ya watu mabilioni ya watu katika ndani ya dunia wakiokolewa watu 8 peke yake, wakiokolewa tu watu 8 peke yake. Kwa nini tukio kama hili litukie hivyo? Kwa sababu watu wengi wamekataa ukweli. Watu wanapenda injili ya uongo. Nataka kuambia kujia maji ya baraka, kujia mafuta hii ya baraka, kuja na 8,000 hapa, kuja na milioni 2 hapa, kuja uende Amerika. Many pastors, they don't rebuke sin. Hawataki kukemea dhambi ndani ya makanisa yao. They don't want to rebuke the sin. Wanataka tu kuja vile ulivyo. Kuja na miniskirt, kuja na trouser in the church, kuja vile ulivyo, kuja mbona utoe fungo la 10, mbona utoe sadaka kubwa, mbona utoe vitu vinono. Unangoja nini? What do you wait? Now Jesus is coming. Yesu anarudi tena mara nyingine to take the church. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Maana sahi alisema hatamaliza dunia na maji, lakini kuna second death now. Baada ya rapture, unyakuzi wa kanisa, utaenda wapi? Utakimbilia nani? Utatafuta Pastor Peter kama huyu hapa anayekuongelesha, hautampata. Utatafuta yule mwingine, hautampata. Angalia sasa nini kinavyotendeka. Earthquakes. Angalia kile kinatendeka. Magonjwa yana tiba. Na nilisema juzi nimeona judgment ya Brazil. Na nimeona tena judgment kwa dunia, ugonjwa mkubwa sana unayekuja katika ndani ya dunia. Rebuke sin in your church. Rebuke sin. Mungu anajua kile utakula, anajua venye utakavyoishi. Lakini sasa wewe don't rebuke sin. Wanataka dhambi kila wakati. Je, upate nyota? What is that gospel? Imetoka wapi? Wakati Nuhu aliwaambia ukweli, kama hamta repent na kujenga safina tuingie ndani mwake, maji yanakuja, gharika yanakuja, yanakuja, mwisho wa dunia unakuja. Hawakuamini. Baada ya muda kidogo, basi ika happen. Baada ya safina kumalizika, mahali wanadamu wangeingia, basi akaingia mnyama. Mahali yule mtu angeingia, akaingia punda. Mahali yule mtu angeingia, akaingia ngamia. Mahali yule mtu angeingia, akaingia farasi. Mahali yule mtu angeingia, akaingia simba. Mahali wale watoto wangeingia, wakaingia ndege. Je, unangoja nini? Nini unangoja mahali ulipo? We supposed to repent, to repent, to repent and receiving Jesus Christ kama mwokozi wa maisha yako. My name is Pastor Peter NJUE from Mombasa, wa kanisa ya United Christian Miracles Ministry. I tell you the truth, repent. Wachana na ushoga, wachana na ukahaba, wachana na wizi, wachana na ujanja, wachana injili ya uongo. Repent. Jesus is coming. Shalom.